92.5 EFM Dodoma, Dodoma.
Halo,
Yes, hello.
mambo,
Poa.
umenikumbuka?
Hapana, sijakukumbuka. Nani wewe?
Jana yule nilivaa pama kama madiru, nilikuwa na sheki sheki, watu walikuwa wanipigia makofi. Nilivaa timbalendira jinzi.
Ah, ehe, shida yako. Nakusikiliza.
Unajua jana tulivyokutana kwenye klabu, mi moyo wangu umepasuka pa. Kasema dada huyu, mbona moyo unapasuka? Kwa hiyo tunafanya vipi sasa?
Vipi kuhusu nini?
Yaani ninakupenda.
Hivi wewe, hivi umeona hii type au umeona hii shape ya kupendwa na watu wa shamba shamba like you? We vipi, hem tafuta wa saizi yako huko unaofanana nao.
Mshamba nani?
Kwanza usinipigie simu tafadhali.
Wewe unavyoona ninavyoongea na wewe, nimepata muda mchache wa kuzungumza na wewe. Unahisi mimi sina kazi kulu za kufanya? We vipi? Kwa mimi na different tunaendana? Acha zako wewe, watu tunakaa bongo hii. Marekani wenzio wanawake wananitafuta pale Johannesburg, afu wewe unaleta ujinga.
Sasa si ungewafuata au umenifuatia mimi wa kazi gani?
Unamjua Jiga wewe? Jay-Z? Ha. Eti nani? Samahani dada, nani mke wake na Jay-Z yule unamjua?
Em, kwenda huko bwana, achana mimi.
Kwenda kama mlenda ukisukuma unakwenda chala la mimi kivipi wakati mimi kama pipi nina utamu wa Viki. Eti Viki nani huyu? Jiga.
93.7 EFM Tabora. 91.3 EFM Mwanza.
We bwana mdogo,
Unamwona mwana mdogo dogo kumkema mkulu mwana mdodo joko karibia kufayo. Unakaribia kufa stani.
hebu acha mambo yako kwanza. Uko wapi?
Niko Morogoro.
Kuna kazi imepatikana huko.
Kazi. Mshahara bei gani tusio kusumbuana kama malaya mwanzo. 300,000 mimi sitaki.
Mshahara milioni 10 kwa mwezi.
Milioni 10. Milioni 10 kazi gani hiyo stani?
Kazi za ndani tu.
Kazi za kusafisha viwandani. Ulipe milioni 10.
Yani jamaa huyo ana hela chafu.
Anayetafuta mfanya kazi mwanamke mwanaume?
Mwanaume.
Anamke au kazi za ndani unafanyaje? Yani sijaelewa.
Uzuri sasa anaishi mwenyewe tu kisela.
Cha ujinga kwenda huko.
103.3 Mbeya.
Baba we, umesikia tangazo la TCRA
Tangazo la TCRA kuhusu?
kuhusu kuhakiki kitambulisho chako kama hakuna mtu mwingine aliosajilia kwa kupiga namba nyota 106 reli?
Mimi mbona nimemsajilia mtu?
Umemsajilia mtu? Jama, hujui kama kosa kisheria? Kwa nini umemsajilia?
Aye, sio alikuwa anamkatalia pale mawakala, nimemsaidia.
Mama we, hivi unajua ule umsajilia kama itatokea wanabishana na mtu kwenye simu kamtishia maisha, kwa bahati mbaya amefariki, wakija kutafuta kwenye usajili unaonekana wewe kule, utakuja kukamatwa uende jela.
Wewe BWAKILA jela.
BWAKILA,
Uncle Stan.
Umeona sasa kutega kwako shule mpaka inafikia hatua walimu wako wa darasa wanakuja nyumbani. Ona sasa walimu wako wale wanakuja.
Sasa mimi nitafanyaje anko bwana? Sasa mambo ya kufuatana nyumbani kwenye sheria ya shule na mikataba ya halmashauri manispaa hamna. Kupenda sifa na yule mwalimu Antoni yule na mwenzie mwalimu Hassan. Sifa tu.
Sio kwa sifa, anaenda ndani kwanza jifiche watu jue tusikilize wanasemaje.
Nikajifiche.
Nenda kajifiche ndani.
Anko bora ukajifiche wewe.
Kwa nini sasa?
Mwenzani wangu pale umekufa.
Nini?
Nini? Nini? Nini? Unajua anakuja kunipa pole.
Ona Mungu wa ajabu, kweli Mungu wa ajabu, huyu Mungu wa ajabu, ona Mungu wa ajabu.
Mkude. Nini sasa? Mungu amefanya nini? Oh. Mkude. Nini tatizo?
Siku ile ulionipa namba unakumbuka?
Yes, nakumbuka.
Si nilikuwa na dada yangu mrefu hivi, mfupi, mweusi kidogo, mweupe mweupe.
Ya, nakumbuka sister.
Unamkumbuka?
Yes.
Amefariki bwana yule.
Ah, unasema kweli Mkude?
Kweli.
Na ndugu Yangu Mkude, kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sote safari yetu ni moja. Sisi wanadamu tumeumbwa kwa udongo na tutarudi kwa udongo. Rest in peace my dada. Pole sana Mkude.
Ah, pole bwana, pole. Mungu akujalie usahau.
Unanipa pole tena na mimi?
Mimi bwana nami kwa kuvurugika jamani. Ah, pole bwana.
Unanipa pole tena?
Ndo hivyo Mungu mipango yake.
Poleni basi, mimi lambi lambi nitatoa 200,000.
200,000.
Yes, nitatoa 200,000.
Unatoa lambi lambi 200,000.
Ya kawaida kusaidiana.
Hivi mimi nikifa kwenye msiba wangu utakuja wewe?
Mkude we mwanangu, nitashindwa kuja kwenye msiba wako kweli?
Lambi lambi utatoa lambi lambi.
Sasa nije kwenye msiba alafu nishindwe kutoa lambi lambi, itaonekana mtu kweli?
Basi tuma 400,000 kabisa.
Ya nini?
Usije kuwa na deni nkifa.
Nasiri, mwenzio nimegundua dawa ya korona.
Unasemaje?
Kustuka vipi nayo unastuka stuka sasa?
Ikoje ikoje?
Mbona nani hapa?
Mimi niko mwenyewe, niambie.
Unasije kuwa na mtu akasikia bili ili tunaweza kuja kuwa mabilionea.
Sasa ndio useme BWAKILA.
Sasa
Aha.
kumbe bwana hutakiwi kushikana na mtu mkono.
Ah.
Alafu natakiwa unawe mikono yako kwa maji tiririka na sabuni. Ujiepushe kuwa na mikusanyiko ya watu watu. Ndio nilichogundua hicho.
We mpumbavu kweli wewe. Sasa hiyo si kila siku wanatangaza. Kila siku si wanatangaza hiyo.
Hata mimi je nimesikia kwenye matangazo.
Yaani wewe huna akili wewe.
Wewe ndio una akili. Sasa mimi na udogo unaweza kugundua madawa hayo makubwa makubwa.
93.7 EFM Tabora. M Dodoma. Dodoma.
Baba we.
BWAKILA.
Hivi no smoking maana yake nini?
No?
Smoking.
No smoking. No, kwanza hapana. Small, small mtu mfupi. King, lebo ya King Kiba, King Music.
Bwana ningemuuliza mjombalo.
Mjomba wako Timondi yule.
Inauma sana unajua, na jela sana unajua. Eti mtu babako yupo lakini hakujali, anaishi Marekani lakini hanijali.
Unanimba BWAKILA.
Kwani wewe haunijali?
Ninapokujali si ndio unashangaa.
Kama unanijali unichukue tukaishi wote Marekani.
Fumbo mfumbie mjinga, moyo we, mwelevu anaelewa.
Kama umenielewa basi fanya hivyo.
Na siwezi kufanya hivyo, nauli sina.
BWAKILA,
Imwana wanake mwana mkulu idike. Naam.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifariki mwaka gani? Julius Kambarage Nyerere.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere huyo.
Yes.
Katusaidia nchi yetu huyo.
Sana.
Kichwa sana. Afaji akalisoma Uganda Makerere.
Najua ndio, ila amefariki mwaka gani?
Oyo. Shida kwenye nimekula usiku mjomba. Unajua Mwalimu Nyerere?
Aha.
Baba wa taifa huyo.
Ndio, amefariki mwaka gani?
Oh, jambo unakurupuka haraka haraka sasa mjomba.
Amefariki mwaka gani?
Haraka za nini? Nisije kukujibu mwaka alifariki Kawawa nikasema kafariki Mwalimu Nyerere. Hebu tulia.
BWAKILA, nani amemwaga maji sitting room?
Anko. Kumwaga maji kwenye sitting room. Mimi sijamwaga maji.
Humu ndani tunaishi watu wangapi?
Wawili.
Sasa nani atakuwa amemwaga maji?
Mmoja wetu kati yetu.
Nani?
Asa mimi sijui, si tunaishi wawili bwana.
Kwa unamaanisha mimi ndo nimemwaga maji?
Anko naye kwa kujistukia stukia. Kwani wewe umemwaga maji?
Mimi sijamwaga maji.
Tunaishi wangapi ndani humu?
Wawili.
Sasa nataka nisumbue sumbue hapa.
Mjomba, talia jioni baadaye tunafuturu lini?
BWAKILA, magimbi na chapati.
Gimbi na chapati? Misili magimbi na chapati sifuturu mimi.
Asa utafuturu nini?
Kama wewe unakula magimbi na chapati muda wa kufuturu. Misili sasa basi tuache tu tuamue moja mchana huu.
Aya basi tutakula chips na kuku.
Sina kuku futari wapi? Na bwana misili kama vipi tujue moja.
Basi chagua wewe unataka kufuturu nini?
Mchana huu.
Mchana huu vipi baadaye?
Abana vipi nawe mjomba bwana jiongeze ujue kabisa mtoto leo kakamatika.
9 88.9 EFM Tanga.
Stani, maisha haukamu wewe.
Mkude. Kwa nini?
Usije kusikiaga mtu anakazaliwa Marekani aishi Marekani ukajua katuswa.
Kwa nini unasema hivyo sasa?
Nimekutana na Lil Wayne kachoka. Kula mibangi mjinga ule anavuta unga akili zimemruka.
Basi wewe umeenda Marekani, huku si tutajuta.
Ana hela kuniona tu. Mkude, what is your from friend you come beautiful now? Nikashangaa nani huyo? Oh, this is Mr. Lil Wayne. Is he how come give me my book? Nikamwambia, I understand no. Mpige babu tali akupeleke soba.